Kidogo. Weka heshima. Wewe unawazungumzia wachumba wanaenda kuoana, unazungumza vitu vya hovyo ili ulete utata kwenye mambo yao. Kwa nini lakini? He? Thank you.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji, bwana, leo kama mnavyopata kuona kwamba Thomas ametokea kwenye mazungumzo ya watu wawili hao ambao leo tunamwona Stella akiwa amekutana na Franki, lakini Thomas akatokea na kuonekana kwamba Thomas anageuza kibao, lakini mwanamama imebidi asikilize na kwa makini sana, maana anajua kwamba mzee ambaye anajulikana kwa jina la Thomas huwa aishiwi mipango. Lakini pia leo tunaona kwamba akizungumza na kusema kwamba Stella, unaongea mambo gani hayo? Kwa sababu unajua kwamba watu hao wanatarajia kufunga ndoa na wewe unawaletea mambo kama hayo. Unahitaji nini kitokee kati ya watu wawili hawa? Kwa sababu mimi leo itanibidi nitoe siri ambayo watu hawa walikuwa hawaijui. Lakini leo tunaona kwamba Thomas akizungumza na kumwambia Franki, unakumbuka kwamba nishawahi kukwambia kwamba Maria na Felix washawahi kuwa na mahusiano, lakini watu hawa ikaonekana kwamba Stella na Felix ikaonekana walikuwa wametulia chumba kimoja, yani wamelala wakiwa katika mahusiano, na Maria ikaonekana akiwafumania, na hicho ndicho chanzo cha Stella kufanya Thomas amkatae kabisa. Je, unadhani Thomas anamaanisha nini? Lakini Frank inaonekana kama ameshikwa na bumbuazi. Lakini pia tukija katika upande wa pili, mwanamama inaonekana akiwa na huzuni baada ya kuwa Thomas anamwongelea maneno ambayo yanamchanganya sana. Yaani Thomas anadhihirisha kwamba hamuhitaji tena na ameshampenda sana mwanamama. Lakini pia Frank imebidi atulie, maana anaona watu hawa wanazidi kumchanganya na haelewi achukue maamuzi gani, aidha amwache au iwe vipi. Lakini tukirudi katika upande huu tunaona huzuni ikitawala, mwanamama akianza kulia. Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili ujiunganishe moja kwa moja, na pia niseme asante.